Bwana Yesu asifiwe sana. Mpenzi mtazamaji wa Pastor Philipo TV, wewe unayetufuatilia popote ulipo, mimi ni rafiki yako mtumishi wa Mungu Pastor Philipo Ruendela Gregory wa huduma ya GAC Chanika, Dar es Salaam, Tanzania. Leo nikiwa katika chumba cha maombi au prayer room, nimemsikia Roho Mtakatifu ananieleza nikuambie mambo yafuatayo. Very important, ni muhimu sana, so you have to listen. Nisikilize vizuri, kuna kitu Mungu anataka kuzungumza na wewe. Hapa nilipo nimemsikia Roho Mtakatifu ananisisitiza nikufundishe kwa habari ya ibada. Watu wengi wanaenda ibadani, wakati mwingine wanaenda kwenye ibada zilizojaa na uwezo wa Mungu na uwepo wa Mungu, lakini wanarudi kama walivyo. Wakati wenzao wanaposema wamekutana na Mungu, wameguswa na nguvu ya Mungu, wao wanashangaa hiyo nguvu ya Mungu imetoka wapi? Unaweza ukaabudu kanisa fulani, ukasikia watu wanashuhudia, watu wanafunguliwa, watu wanabarikiwa, watu wanakuwa kiroho, watu wanaolewa, watu wanazaa, watu wanapata safari za kibiashara, za kikazi, watu wanajenga whatever. Lakini wewe unahisi hayo mambo ni ya watu fulani, sio kwako wewe, kwa sababu wewe haujawahi kuyapata. Na wakati umeokoka, kanisani unaenda, sadaka unatoa, lakini why unabaki kama ulivyo? Nataka unisikilize vizuri. Huu ni ujumbe kabisa kutoka mbinguni ambao Bwana amenipa nizungumze na wewe. Sizungumzi tu na watoto wa JC tu, bali nazungumza na kila mtu ambaye ana shauku na kiu ya kumpata Mungu. Ili ukutane na Mungu kwenye ibada, lazima uzingatie yafuatayo. Ili ukutane na Mungu kwenye ibada, lazima uzingatie yafuatayo. Namba moja, lazima ufanye maandalizi. Kama ambavyo watumishi wa Mungu hawalali, watumishi wa Mungu wakati mwingine wanafunga, wanaingia kwenye ibada wakiwa wamefunga. Vivyo hivyo, wewe mshirika unayokwenda kushiriki ibada sehemu fulani, lazima ufanye maandalizi. Kwa mfano sisi wa Tanzania kwetu leo ni Jumamosi na ni sasa nadhani ni usiku sasa inakwenda saa 1:09. Lazima ufanye maandalizi. Nisikilize, wakati Mungu ananipa ujumbe, nikasikia Roho Mtakatifu ananipeleka mbali, ananikumbusha kipindi tunasoma. Mimi nimepita madarasa kadhaa, primary, O level, advance na huko na huko na huko, na mavyuo ya Biblia na vitu kama hivyo. Sasa wakati tunasoma, ukisikia mtihani lazima ufanye maandalizi. Usipofanya maandalizi utafeli. Utakuta mtu siku hiyo anafua vizuri, na siku ya mtihani ilikuwa inaheshimiwa. Watu tunafua uniform watu tunaandaa viatu, tuna brashi. Yani kwa mfano kama mimi ambaye mimi ni mtoto wa mwalimu mstaafu, lakini tulikuwa tuvai viatu kila siku shuleni. Viatu tulikuwa tunavivaa siku ya mtihani, siku special, sherehe ya la saba, mtihani moko au national examination, ndio tunavaa vizuri, tunanyosha kwa pasi ya mkaa. Haleluya. Sasa tulikuwa tunafanya maandalizi. Utaandaa rura, utaandaa kitu tulikuwa tunakiita mkebe, sijui, I don't know, sikumbuki vizuri. Unaweka peni zako, unaweka mfutio, unaweka kila kitu. Kama una sweta unafua vizuri, unanyosha vizuri. Nakumbuka kipindi hicho kulikuwepo na soksi za pundamilia, unavuta soksi ya pundamilia, unakwenda kwenye mtihani. Umejiandaa kiakili, lakini umejiandaa kimavazi, kimuonekano, lakini unavitendea kazi. Unakwenda kwenye chumba cha mtihani. Na wakati mwingine wale wanaosemekana ni slow learner, hata ukikutana naye njiani alikuwa hataki umsalimie.
Kwa sababu anahisi hatasahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina furaha sana mpaka natokwa na machozi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mtu anaenda kwenye chumba cha mtihani bwana. Mtihani unaheshimiwa. Sasa kama tulivyokuwa tunafanya maandalizi ya mtihani, ndivyo unavyotakiwa Mkristo kujiandaa mapema. Leo ni Jumamosi. Andaa nguo zako mapema, nyosha nguo, andaa watoto mapema, waambie hizi nguo zenu mtavaa kesho ibadani. Jiandae vizuri, weka vizuri mambo pale, weka vizuri kabisa. Waambie watoto hizi ni nguo zenu ambazo kesho mtavaa. Ni kwa nini? Kuepukana kuja kuchelewa ibada, kwa sababu kuna kipengele kingine cha kuwa yuko mbele. Sasa watu wengi wanachelewa kwa sababu wanasingizia watoto, lakini sijawahi ona, ni wachache sana ambao wanafika mtihani umeshaanza mtihani, mnaanza kufanya mtihani. Akichelewa sana dakika 5, lakini kuna Wakristo wanachelewa kanisani hata masaa 2. My God, my Lord. Mungu atusaidie sana. Nazungumza na mtu mmoja anayenisikiliza, anayetamani kila ibada iwe ni ibada yake, anayetamani kila ibada akutane na Mungu, anayetamani kila ibada aguswe na Mungu, aongezeke viwango vya kiroho. Ndiye mtu ambaye mimi nazungumza naye siku ya leo. Sasa lazima uandae, wakina mama, andaa mapema nguo zako, andaa nguo za watoto, usisubiri asubuhi. Naongea hivi kwa sababu mimi ni mchungaji. Nimechunga makanisa kadha wa kadha, nimeanzisha makanisa kadha wa kadha mjini kwa vijijini. Mimi nishawahi kutumika kijijini miaka 2, my friend. Na ninajua, ninaelewa kitu ambacho nazungumza. Kwa uzoefu wangu mdogo nilio nao, nimeona hivi vitu vinatokea. Sasa lazima ufanye maandalizi. Maandalizi ambayo unatakiwa ufanye, namba 1, andaa nguo mapema kama ambavyo wanafunzi wanaandaa uniform zao. Lakini maandalizi mengine ambayo yanatakiwa, andaa daftari lako au dayari yako na Biblia na kalamu, kama wanafunzi wanavyoandaa. Sometimes wameambiwa waje na kalamu na nini, wanaandaa kila kitu, wanakuwa nacho. Na ikiwezekana siku hiyo unapakia kabisa sehemu ambayo unajua unaenda navyo hivi vitu kwenye mtihani. Andaa diary, usiende kanisani kama mzururaji, ukakaa kama mtu wa VIP. Haikubaliki, is not acceptable. We have to change Christians. We have to change Christians. Narudia tena, we have to change. Tunatakiwa tubadilike wa Kristo. Lazima tuiheshimu ibada. Ibada inayoheshimiwa ni ibada iliyoandaliwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Daftari, Biblia na kalamu. Andaa. Bado nipo kwenye pointi moja tu ya maandalizi. Na nitakuletea kwa mfululizo. Nitakuwa nazungumza ili somo kwa mfululizo hata kesho na kesho kutwa na lini, ili somo likae vizuri. Lakini maandalizi mengine ambayo unatakiwa uyafanye, lazima uandae sadaka yako. Andaa sadaka yako. Sadaka iandaliwi ibadani, sadaka iandaliwi njiani, sadaka inaandaliwa toka nyumbani. Ora mashakata parabasakata pa indorobo sakata yanda na masheketeria masika robo shakata yanda na maseketeria. Katika jina la Yesu, andaa sadaka yako. Tambua kwamba ili ibada iweze kutimia, lazima iweze kukamilika, lazima uwe na sadaka. Prepare your offerings, prepare your tithe, prepare your thanksgiving. Andaa sadaka yako. Yawezekana ni sadaka ya shukrani, ni sadaka ya upendo ambayo tunasema ni sadaka ya kawaida. Yawezekana ni sadaka ya fungu la 10, yawezekana ni malimbuko.
is a first fruit. Yawezekana kitu chochote. Andaa sadaka zako. Ukishaandaa sadaka zako, maandalizi yanayofuata ni maombi. Unapoingia kwenye maombi, unamwambia Mungu, tazama sadaka yangu niliyoibeba, naenda nayo ibadani, naomba Mungu unisaidie, naomba Mungu unitokee, naomba Mungu usikie sadaka zangu kama ambavyo ulisikia sadaka za Kornelio, kama ambavyo ulisikia sadaka za Dorcas, kama ambavyo sadaka ya Abili ilipata kibali. E Bwana nisaidie, hata mimi sadaka hii ipate kibali mbele yako, ipate kibali Bwana. Lakini wakati mwingine hata kabla ya kuandaa sadaka, ingia kwanza kwenye maombi, muulize Mungu, siku ya kesho ni ibada Jumapili ya tarehe 9, natamani Bwana nikutolee, lakini sijui nitoe nini. Oh Mungu, nina pesa kweli, nina vitu kweli, lakini I don't know kitu gani natakiwa niende nikitoe siku ya kesho. Mwambie Mungu, muulize Mungu cha kutoa, usikadirie tu cha kumtolea Mungu, kwa sababu kinachoipa thamani sadaka yako ni kusikiliza maelekezo kutoka kwa Mungu. Mungu anataka nini? Mungu anataka kumtolea nini? Lazima umuulize Mungu, useme na Mungu, then Roho Mtakatifu atakushuhudia kabisa ya kwamba mwanangu, unatakiwa utoe hivi, utoe hivi. Kama ni pesa utoe kiasi gani, kama ni hivi utoe nini, kwa sababu Biblia inasema usiende nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Mungu anajua kabisa ya kwamba huwezi kukosa cha kumtolea. Watu wengi wamekariri kwamba sadaka ni fedha. Wakati mwingine sadaka sio fedha tu. Sadaka nasema kwa tafsiri yangu sio rasmi, nasema sadaka ni kitu chochote chenye thamani ambacho mtu anamtolea Mungu wake. Glory to God, glory to God. Rima sakatapa indo moshakandarabakaitara repeke sakatapa indo na mashandarabakori masandarabakaita ripo sekerianda na mashatapa. Natamani mtu mmoja nielewe. Omba kwa Mungu, ombea sadaka yako. Sio unafika ibadani wanaanza kusema ni wakati wa sadaka. Chunguza hata kanisani kwako unakosali. Chunguza wewe unayenisikia. Wakati wa sadaka ni wakati wa vurugu. Watu utasikia pop pop pop, vitu vinalia. Kama kuna karibu na duka ameshamtuma mtoto, mwambie atupe change 1000. No, hiyo sadaka ndugu yangu haitoleta matokeo kwenye maisha yako. Sadaka ya kweli lazima uiandae. Fanya maombi. Fanya maombi. Mwambie Mungu, nataka nikutane na wewe. Ibada ya kesho ni ibada yangu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali 16 mstari wa kwanza, Proverbs chapter 16 verse 1, anasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. You have to prepare yourself, prepare your heart, prepare your mind. Prepare your mind, my friend. Prepare your heart. Kwa sababu moyo usio na maandalizi hauwezi kupokea chochote. Kwenye Biblia kuna watu walijiandaa ili kukutana na Yesu. Zakayo aliandaa moyo wake, ndio maana akapanda, alijijua yeye ni mfupi, akasema kwa ufupi huu siwezi nikakutana na Yesu, sintomuona Yesu. So what to do? Kabla Yesu kufika akapata alternative, ngoja nipande mkuyu. Akiwa juu ya mkuyu Yesu akamuona, kwa sababu alijiandaa kukutana na Yesu. Sio kama wewe ambao unakurupuka tu unaenda ibadani. Ili ukutane na Mungu kwenye ibada lazima uwe na maandalizi. Mtu mmoja aliimba akasema ibada njema inaanzia nyumbani. Prepare yourself. Kama kuna jambo limekukwaza huko, tubu. Mwambie Mungu nisamee, naenda ibadani. Moyo wangu uende ukiwa safi, sawa sawa na Mathayo 5:8, heri wenye moyo safi. Ora mashakatapa, heri wenye moyo safi, maana hao hao watamuona Mungu. Njoo umejiandaa. Maandalizi ni muhimu. Wanaolima wanaandaa shamba. Kila kitu ni maandalizi. Hata gari ukitaka kuiendesha lazima uiandae, uamke, ufungue bonnet, uangalie maji, uangalie oil ya engine, upime sijui nini, hydraulic, kila kitu. Then angalia tairi, angalia huku chini kama hakuna mtoto aliyeingia, angalia kama iko vizuri, wash uone kama inawaka, ndo unaondoka. Kila jambo ni maandalizi. Hata chakula unatakiwa ukiandae. Huwezi ukanunua ndizi tu ukazichukua ndizi ukaziweka bu, wewe umepika. Umepika nini wewe? Huwezi ukala hicho chakula. Hata nyama ukinunua lazima uje uiandae. Kila kitu ni maandalizi. Everything it is Kila kitu kinahitaji maandalizi. Your preparation is very important. Maandalizi yako ni muhimu sana ili ukutane na Mungu. It is very difficult to meet God if you have no any preparation. Prepare your clothes, prepare your diary and your Bible and your pen, prepare your offering, and then pray, pray, pray. God bless you. Mungu akubariki sana. Hii ni sehemu ya kwanza ya ili ukutane na Mungu kwenye ibada, fanya yafuatayo. Sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili itakujia. Kama unabarikiwa, andika ulichoelewa au andika amen. Nikukaribishe kesho kwenye ibada yetu inaanza saa 4. Ni ibada kubwa sana iliyojaa nguvu za Mungu, na Mungu akubariki sana. Amen.